Media tumekuja mbele zako tena, tumekusogezea mzee hapa ili tusikie mawili matatu kutoka kwake na tujifunze mengi sana kutoka kwake, sababu ni mzee makamu sana. Kwa hiyo endelea kuwa nasi. Kama wewe ni mara ya kwanza kutembelea channel yetu, usikose kusubscribe, like na comment ili uendelee kupata viungo vipya kutoka Mind Media. Shikamoo mzee wangu.
Marhaba.
Unaitwa nani babu?
Mi naitwa Mibaleo Jean.
Asante. Hapa una familia ya watoto wangapi?
Nina watoto kenda hapa niko Nyarugusu na nyumbani kulibakia watoto wawili.
Okay. Nyumbani kulibakia watoto wawili. Nyumbani wapi?
Kamituga.
Kamituga. Sasa kwa sasa kutokea Kamituga, ila kwa sasa unajikuta upo kambini Nyarugusu. Changamoto ipi ilikufanya mpaka utoke Kamituga mpaka sasa hivi ujikute upo Nyarugusu?
Ile ilitokea na matukio ya kifamilia.
Okay.
Maana familia tangu mzee aliniacha na ndugu zangu, na wakati aliniacha na ndugu zangu, ndugu zangu wao walinibagua.
Okay.
Waliniambia mimi siko kabila yao, walianza gabula urinti, wakakataa kunipa urinti, na mimi nikaona pahali ya kusema tufanye fujo,
Ndivyo ujikate.
nikaona tuachane.
Okay.
Nikuye zangu huku nao wabakie kule.
Pole sana kwa changamoto hiyo mzee wangu. Ila hapa una watoto wangapi?
Hapa nina watoto kenda.
Una watoto 9. Asante, una familia kubwa, hongera sana.
Asante.
Hapa kambini ulifika mwaka gani?
Nilifika mwaka wa 2023.
2023. Kwa sasa hivi una takriban kama miezi kadhaa hivi hapa.
23. Ndiyo.
Okay. Ulipofika hapa ulikuja kwa njia ya UNHCR, ulikuja njia ya ulitumia njia gani mpaka ujikute uko hapa Nyarugusu?
Kwa kufika hapa Nyarugusu kweli tulifika hapa kwa tabu. Tulitoka kule kwetu Kamituga, tukapita njia za pori, kupita njia za pori, tukakia chomoka Uvira, Uvira njo tulipata mwelekeo kidogo wakatusaidia, tukafika Bujumbura na njo tulipata pia usafiri wa kuweza kutufikisha hapa.
Asante. Yeah. Pole sana kwa hiyo mzunguko. Najua maisha yana safari ndefu sana na mtu anapitia vitu vingi.
Ndio.
Kwa hiyo yote ni sehemu ya maisha. Ya, pole sana kwa hilo. Ila baada ya kufika hapa ni changamoto ipi ambayo unakutana nayo baada ya kujikuta hapa Nyarugusu? Ni kipi ambacho unajikuta kwa vile ni changamoto kwako?
Kitu sasa vile changamoto kwanza tulikutana na wajirani hapa. Tukitaka kuwapatia mashauri wale yeziko biko banatembelea hatuelewani.
Hamuelewani.
Juzi juzi tu hapa nilishtakiwa kwenye sungusungu. Niko tu napana ushauri kwa ndugu ambaye alikuwa anitembelea hapa, nampa ushauri wa kusema bwana, huo kuna mwanamke kule kuma village na hapo kunafuata mwingine mwanamke. Kwa kweli mke wako kule anajua kama hapo kuna mke,
Ya, na kijua taarifa haitoleta sura nzuri ya.
haitaleta sura nzuri. Ndugu ule wakati nilimpa ile mashauri, bibi yake kumbe alikuwa nishajua zile habari kule. Wakati mke wake alifika hapo, ule ndugu alikuwa anasemaka kama hapa kwangu nje kwa tembea. Tofauti na ile mke wake wakati alifika hapa ikaleta vurugu.
Okay.
Ndio akatoka nena nistaki kwenye sungusungu aseme niko mzee mbaya kwa kumpa tu mashauri ya kusema asikuwe na wanawake wawili na bibi yake ajue.
Okay. Najua mpaka sasa hivi una experience kubwa sana ya maisha kwa umri uliokuwa nao, kuanzia DRC mpaka ujikute huko hapa, lazima kuna vitu vingi ambavyo umejifunza. Kwa utofauti wa nyumbani DRC na hapa kambini Nyarugusu, kitu gani ambacho unaona kama ni tofauti sana kwa upande wa maadili au mashauri au mila? Kitu gani ambacho unaona kama ni kigeni sana kwako?
Hapa changamoto mimi nakia kuta kwanza hapa batoto banajibeba ovyo ovyo kwa mabunyumba.
Okay.
Abaheshimie mila. Sisi wakati tulikuwa tunakomaa, kama utafata mwanamke, unaona mtoto mwanamke, wakati utaona mtoto mwanamke unaenda pana taarifa kwenu.
Ndio.
Ukisha pana taarifa kwenu, mbo banaweza kutuma kwa ile familia. Unasema baba mzazi ananituma au familia yetu inanituma mimi nikinichumbia hapa. Batakuuliza unatoka mfamilia gani? Unaweza sema mimi natoka mfamilia fulani hivi na hivi hivi na hivi, sawa. Muda wa siku fulani ile familia mbili inaweza kutanana, bataona kama ulikia munjia yenyewe ya sawa. Lakini hapa watu wanabebana tu na kwenda hivi hivi.
Bila kufuata utaratibu wa kimila.
Na asili
Lakini kuna kitu kingine, unajua hapa mara nyingi sana ukiangalia namna ya kuoa DRC na huku kwetu ni kidogo tofauti hapa Nyarugusu. Maana unakuja jikuta hapa ili upate mwanamke lazima uwe na pesa nyingi, milioni 5, milioni 6, milioni 7. Haoni kama hiyo ndio inaweza kama vile sababu ya kusababisha mpaka watu wanaanza kuchukuana tofauti na mila, sababu ya uwezo na gharama kuwa nyingi sana za kuoa mwanamke kihalali. Sasa unajikuta mtu anachukua maamuzi ya kurendera kama ulivyosema. Hiyo haoni inaweza ikachangia pia?
hapana, ile haizichangie. Sababu kule kwetu shie Wakati familia mbili zinakutanana, mali ikikuya mingi mnapunguzana, na wakati mnapunguzana, kama mali haienee, mnaandikiana deni.
Mnapunguzana.
Sehemu inatoka kwa hii familia inaenda kwa nyingine familia, yeye itabaki, mnaandikiana deni. Ndio tushi tunakuwa tunafanya vile.
Lakini kwa mila ya Kirega utaratibu wa kuoa waga wanafanyaje?
Kwa mila yetu ya Kirega,
Yaani ukipenda mwanamke unapenda kumuoa, yaani utaratibu wake ukoje ili umuoe?
unafika kwa ile familia, unasema mie nafata mwanamke fulani hapa, na wakati unasema vile, batakuuliza unatoka mfamilia gani, wewe utajifasiria mimi natoka mfamilia fulani.
Ndio. Okay.
Ah, karibu hapa kwetu. Sawa, kama mtaishi ile maisha yenu mnasemaka fiansae muda hata wa miezi ngapi, sawa. Kisha utapana taarifa kwa ile familia kusema kama mimi nilikuwa tunakuja hapa, lakini siku fulani familia yangu itafika hapa kujionesha na kubahakikishia kama niko na lazima ya kuoa.
Nitaoa. Okay. Sasa baada ya kumaliza huo utaratibu wote wa uchumba na kadhalika, thamani ipi ndio inakuwa inahitajika? Yani pesa kiasi gani, au yani wanaoa kwa pesa, kwa kutumia mifugo, mashamba au vipi, na kiasi gani ndio kinatolewa ili uruhusiwe kuwa na mwanamke?
Kule kwetu kiasi tu yenyewe inahitajika kule kwanza. Unaweza tosha sehemu ya pesa, kisha kutosha sehemu ya pesa unaweza tosha mifugo, unaweza tosha tuseme sa vile dolari 1000.
Kama kiasi gani? Kama kiasi gani pesa, kama kiasi gani? Ah, dola 1,000 unakuwa umemaliza kila kitu kabisa.
Pale unamaliza kila kitu. Utatoa godoro, unaweza toa mambuzi. Ngambo ya kubayomba unatosha mbuzi, bashangazi banapata mbuzi, na familia baba nayo inapata mbuzi. Baba anapata ile koti yake na kiato, mama anapata sipere yake na chungu. Nawaza pale mambo inaweza kuwa inamalizika.
Ila ulivyofika Nyarugusu, je, unaona huo utaratibu uliosema hapo unafuatwa vizuri?
Ufatu hata hapa kabisa ni makelele sana. Ni makelele sana.
Na okay. Maana ndo sababu nikasema mwanzo kwamba yawezekana hiyo gharama kuwa juu sana inasababisha mpaka vijana wanashinda kufuata utaratibu mzuri wa kuoa mpaka wanafikia kurendea. Yawezekana ni sababu hiyo, ndio sababu nikauliza vile. Sababu unakuja kujikuta nyumbani kwa hiyo dola 1,000 una mwanamke, dola 1,000 ni sawa kama na milioni 2.5 hivi kwa hapa Tanzania.
Ndio.
Sasa unakuja kuta huku hauna milioni 5, milioni 6, haujaruhusiwa kuwa na mwanamke. Na mimi hicho unakichukuliaje hicho?
Ile haiyakuwa njo suluhisho ile. Juu kule na sie mbele ya kupata hela tunasumbuka. Tunalima miogo, kulima kalanga, kulima mchele, kukata mafuta, unaenda kuchuruza ile kwenye masoko, njo utaweza pata hela kidogo na utaujisha kubei kidogo. Juu upate ile dala 1000 ni kazi ya siku mingi sana.
Utalima sana ili upate hiyo dola 1,000.
Ile dala 1000.
Ya kweli kabisa. Sasa unawashauri Warega nini kwa kuendelea kuharibu hayo maadili au utaratibu wa kuoa? Unawashauri nini?
Mimi naweza penda turudilie mila yetu.
Turudilie mila yetu, okay.
Turudilie mila yetu, hata tulikie huko nchi ya mbali, tunapasha rudilia mila yetu, kuheshimiana na kujua utaratibu wa kuoa.
Ila mila ya Kibembe na Kirega ina utofauti mkubwa sana au ni kama vile vinaendana endana vyote?
Si Warega wanaoa Wabembe na Wabembe wanaoa Warega.
Okay.
Mimi kwa nina binti mwanaolewa na Babembe. Mila ni ile ile tu.
Mila ni ile ile moja. Basi mzee, tumeshukuru sana kuendelea kuwa pamoja nasi. Naamini Warega na Wabembe watafaidi vingi sana kwa vitu tunavyozungumzia, na lengo na mazumuni ni kuendelea kudumisha maadili ya Kirega, ya Kiafrika, ya Kibembe kwa ujumla. Maana ukija kujikuta hapa Nyarugusu ni kama vile watu, yani sio kuowesha tena, bali tunauzisha.
Ndio.
Maana unakuja kukuta milioni 5, milioni 6, unaona.
Ile inakuwa kuchuruza mtu.
Sasa hiyo kikweli tunaomba sana hilo liwekwe vizuri. Kwa hiyo tumeshukuru sana kwa muda wako. Unawaambia nini Wabembe na Warega kwa ujumla na jamii yote ya kambini Nyarugusu?
Kwa ujumla kwanza juu ya ile kuoa kule kwetu, shi tunaita bunyumba ni yalala. Juu yalala yalake. Ndio wakati pale uko nakata bei ya mali, hautakuwa sasa uko nachuruza kitu.
Ndio.
Sababu shida iko mu mafamilia ngambo na ngambo. Wakati yenye we baba mkwe unakamatiwa na shida, hata mi wewe ulifikaka kwangu kunioea mie, nikakukatia bei ya mali, ninaweza tena kuja kwako, kuja kukwambia bwana, mimi niko na shida hivi na hivi, utaweza tosha makuta, utaweza tosha mbuzi, unaongezea huko, unaongezea tu mali yako na tulishafa mariage.
Okay.
Njoo tunaitaka kule kwetu bunyumba ni halala, bunyumba haishake kuoa haishake.
Ila kwa namna ya uvaaji wa vijana tofauti nyumbani na hapa kwetu kambini Nyarugusu, unaona utofauti, kuna utofauti kidogo namna ya uvaaji Wa DRC, vijana wa DRC na wapa kwetu kambini Nyarugusu. Unavionaje?
Kuvaa mvalio wa manguo au tofauti uko mkubwa sana.
Ndio.
Huku mimi naona watu banavala manguo yenyewe iko nataonesha mwili, lakini kule DRC kule asili kwetu tulitoka, hapana, mazingira haiko vile. Kwanza hata ukifika Bukavu ma centre vile kule banafaka bakikuona tu unavala nguo ya mubaya tu, babiana bo peke batakukamata na wanakupiga.
Unashauri nini vijana wanaovaa namna hiyo?
Baache ile mavalio kabisa, iko mavalio mubaya.
Tumeshukuru sana mzee wangu, uko pamoja na Safari Ja kwenye Mind Media, endelea kuwa pamoja nasi ili endelee kupata vitu vigongo vipya, na tumeshukuru sana, endelea kufuatilia Mind Media, usikose kusubscribe, like na comment ili endelee kupata vigongo vipya. Chao, asante.
Asante.
Mzee.